Kumekuwa na utofauti mkubwa sana na kumekuwa na gumzo sana kubwa mtaani, hasa kwenye vijiwe vya gahawa mara baada ya kumalizika kwa pambano la Polisi Tanzania dhidi ya Young Africans, lakini pia Simba dhidi ya Kagera Sukari. Na kikubwa ambacho kilikuwa kikizungumzwa huko ilikuwa ni kuhusiana na uwezo wa wachezaji wawili. Namzungumzia Bernard Morrison kwa upande wa Young Africans, lakini pia Luis Miquissone kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Uwezo alionyesha Miquissone pamoja na uwezo alionyesha Bernard Morrison, unadhani nani zaidi kati ya hawa wachezaji wawili? Karibu sana kupitia hapa Dream Online TV, tujadili kwa pamoja. Karibu sana, kisha na subscribe kama bado, lakini kama tayari nikwambia shukrani sana, kwani wewe ni miongoni mwa watu ambao unapokea na kupata taarifa zote mbalimbali za kimichezo ambazo zinaendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kumekuwepo na taarifa mbalimbali kuhusiana na uwezo wa hawa wachezaji wawili, na kumzungumzia Miquissone kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia Bernard Morrison kwa upande wa Young Africans. Kwenye mchezo wa Simba dhidi yao na Kagera Sukari, Miquissone alicheza dakika 80 za mchezo ambazo alipewa na mwalimu Sven Lwadi Kivane Break kuanza katika kikosi hicho, na kwa hakika alionyesha uwezo mkubwa sana wa kucheza na mpira, lakini pia kuisaidia timu kupandisha mashambulizi muda wote wa mchezo. Alikuwa sehemu ya msaada mkubwa sana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na kama atapata muda zaidi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, huenda kaja kawa mchezaji tishio zaidi katika ligi yetu ya Tanzania, lakini pia akawa msaada katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa kile ambacho alifanikiwa kuweza kukionyesha katika mchezo huo dhidi ya Kagera Sukari. Kwa mikimbio yake aliweza kuifanya, na ilikuwa moja kati ya pambano zuri sana, na ulikuwa ni mchezo mzuri kwake pia, ikiwa ni moja ya mwanzo mzuri alianza nao, akianza kwa dakika 80 alizopewa na mwalimu Sven kumwamini, na aliweza kuifanyia kazi mara baadaye pia kutoka na kuingia kwa Hassan Dilunga HD. Lakini kumekuwepo pia na uwezekano mkubwa wa kuendelea kuanza katika michezo mingine ijayo, kwani mwalimu alionekana kuridhishwa na kiwango chake kwa namna alivyocheza katika mchezo ule ambao ulikuwa mchezo mkubwa na mzuri ambao ulichezwa katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Labda nianzie kwa upande wa Young Africans. Ilikuwa ni mechi nzuri sana kwa kocha Luki ambako alimpa maswali magumu Malala ya 50 kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili Malala ya 50 akamrudisha Luki na majibu magumu, kila mtu akapata pointi aliyostahili. Lakini kwa nini Young Africans walifanikiwa kipindi cha kwanza kumuondoa kwenye game Kaheza? Unamuondoaje Kaheza? Kumpunguzia sekunde ya Majogoro kuwa na mpira miguuni. Option pekee ya Polisi ikawa ni long balls ambazo kwa asilimia 90 ziliishia kwenye kichwa cha Lamine Moro. Lakini wapi Polisi walipofanikiwa kipindi cha pili? Ile sabu ya kumtoa Majogoro na kumwingiza Mkopi ilionyesha uwezo mkubwa na Malala ya 50 kusoma mchezo, tactic substitution. Jimmy Shoji akaja kuunga linki ya line ya ulinzi na mbele. Tarik Saif, striker mgumu kwenye mechi ngumu, bado nafasi yake anaamini siku Luki akiamua kuja na plani ya mastriker wawili, Tarik Saif anaweza kufunga mabao ya kutosha. Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima, performance yake kipindi cha kwanza ni ya viwango vya juu, aliofanya uwanja wa ushirika atakavyo. Kupotea kwa Majogoro kukampa space ya kuwa ama kubwa sana ya kuenjoy mpira. Mapinduzi Balama plani inaonyesha yeye ndo yuko kwenye role ya kutengeneza njia ya mabao, lakini bahati mbaya unamuona kwenye majukumu mengine. Ni mchezaji mzuri, lakini anatakiwa kuwa na nidhamu ya kiuchezaji ili awe mchezaji mkubwa. Yasini Mustafa, kama kuna mtu alikuwa bize sana uwanjani kwenye mchezo wa Polisi Tanzania dhidi ya Young Africans, basi ni yule beki wa kushoto wa Polisi Tanzania. Kwangu ndiye aliyekuwa anastahili kuwa man of the match, alikuwa na nidhamu kubwa ya kukaba. Lakini sabu ya Yikpe ilikuwa na faida kubwa sana kwa Polisi Tanzania kuliko kwa Young Africans, kwani uliona dhidi ya Tarik Saif beki wa Polisi Tanzania zilikuwa na tahadhari sana, wakawa na wanajipanga kwenye low block, kuingia na Yikpe kukawapa kujiamini, mabeki wakasogea juu na kutengeneza mid block space, Niyonzima ikapungua, Kaheza akawa huru, Polisi ikawa hatari zaidi. Lakini kama kuna mchezaji ambaye Polisi wanatakiwa kuhakikisha kwamba wanabaki msimu ujao ni Pato Ngonyani, Mobi Gialas, Sixtus Sabilo na Mateo wana uchungu na jezi ya Polisi Tanzania. Kila timu inahitaji waandamizi. Ni ngumu sana kuelewa tofauti ya Shikalo na Metacha Mnata. Inafikisha pia uwezo ubora wa makipa Young Africans. Hili tatizo bila gharimu Yanga msimu huu mpaka sare ambazo wamekuwa wakizi Toa. Lakini tutazame sasa kwa upande wa pili wa wekundu wa Msimbazi Simba, namna mikimbio ilivyokuwa ya Miquissone, namna mchezo ulivyokuwa. Simba baada ya kipindi kirefu sasa unaweza ukawa umeona mpira mzuri ambao umepigwa, mpira mwingi sana, performance nzuri iliyoendana na quality ama quality ya wachezaji wa Simba. Lakini Kagera wamepoteza mchezo ikiwa bao 1-0, lakini man of the match ni kipa Benedict Tinoko ambaye kwenye mashuti 6 yaliyoenda ya moto mazuri alisave matano. Lakini ule mguu wa kushoto wa Luis Miquissone ni hatari sana, very direct player, hana mambo mengi, akitan mawazo yake ni kushambulia. Akizoea vyema mazingira ya ligi yetu ya Tanzania, huenda akawa miongoni mwa wachezaji muhimu kwenye ligi yetu ya Tanzania. Lakini pia mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa tishio sana ni Clatous Chota Chama, King of the Zone kwenye VPL. Yuko slow kwenye hatua, lakini yuko faster sana kwenye maamuzi. Kichwa chake kinafikiri mara mbili wapinzani anaokutana nao, anahitaji sekunde 3 tu kutoa pasi hatari. Nimeburudika pia kumshuhudia kutokana na uwezo mkubwa ambao alifanikiwa kuonesha mbele ya mashabiki lukuki waliojitokeza kwenda kuwapa sapoti Simba Sports Club katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Lakini haya ni maandalizi pia ya kuelekea kwenye mchezo, nazungumzia mchezo wa watani wa jadi unaopigwa Machi 8, ambako yote haya yanakopitia sasa hivi Young Africans kutoa sare, lakini Simba pia kushinda mfululizo mara tatu. Ni maandalizi ya kuelekea kwenye, nazungumzia kwenye mchezo watani wa jadi ambao utapigwa Machi 8 na kushuhudia timu hizi zikiweza kurudiana kila mara baada ya sare ya 2-2 waliocheza kunako Januari 4. Na hili ndo inakuwa ni sababu mojawapo ya kile ambacho kimeendelea kuwa muhimu zaidi. Nahodha wa Simba John Raphael Bocco yamesema kuwa wapinzani wao Kagera Sugar walicheza kwa kiwango bora, jambo lilowafanya pia washindwe kuwafunga mabao mengi kutokana na nafasi walizotengeneza. Bocco aliongoza kikosi chake cha Simba Februari 18 jana uwanja wa Taifa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 mbele ya Kagera Sugar uliofungwa na Meddie Kagere kwa mkwaju wa penalti iliyosababishwa na Bocco mwenyewe dakika ya 60. Kagera Sugar walicheza vizuri na ilikuwa chanzo kwetu kushindwa kufunga mabao mengi. Ni kitu kizuri kukutana na ushindani, nasi tunajipanga kwa ajili ya mechi nyingine. Kwa matokeo ambayo tumepata ya ushindi, tunamshukuru Mungu na kuwapongeza wapinzani wetu kushinda kwetu tunafurahi pia, kwani furaha kwetu ni mashabiki pia. Wamesema hayo. Bocco ambaye amefunga mabao matatu ndani ya ligi kuu, ana pasi moja ya bao, pia amesababisha penalti moja iliyofungwa na Kagere baada ya kucheza rafu ama kuchezewa rafu na Benedict Tinoko ndani ya 18, likiwa ni pambano lililokuwa na heavyweight, viwango safi, likiwa na moja kati ya tafasiri nzuri sana. Ukilitazama unaweza ukazungumza mengi sana kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Lakini kwa upande wa Kagera Sugar wenyewe walikubaliana na matokeo. Kocha mkuu wa Kagera Sugar Mecky Maxime amesema kuwa wachezaji wake hawakucheza vizuri kwenye mchezo wao wa jana dhidi ya Simba uliochezwa uwanja wa Taifa. Simba ilishinda bao 1-0 na kuwafanya Kagera Sugar kuacha pointi zote 6 mbele ya Simba msimu huu 2019-20 baada ya ule wa kwanza kufungwa bao 3-0 uwanja wa Kaitaba. Wachezaji wangu walionyesha kiwango cha kawaida, sio kile ambacho nimekizoea, ila wamepambana kutafuta matokeo ambayo yakawa magumu kwa sehemu ya mchezo. Makosa aliyojitokeza tutaenda kuyafanyia kazi. Kagera Sugar imefungwa jumla ya mabao 4 msimu huu na Simba kwenye michezo yao kwanza uwanja wa Kaitaba ilifungwa mabao 3 na jana ilifungwa bao 1-0 na Meddie Kagere MK14. Lakini Kagere peke yake amewafunga mabao takriban matatu sasa katika michezo hiyo miwili ambayo ameweza kukutana nao, na ni moja kati ya kitu pia ambacho kimeendelea kuchukua nafasi, na ulikuwa mchezo mzuri sana pia kwa Juma Nyoso. Nazungumzia nahodha wa Kagera Sugar Juma Nyoso, nahodha wa Kagera Sugar amesema kuwa wapinzani wao Simba walitumia kosa moja walilofanya wakawaadhibu kwenye mchezo huo ligi kuu Tanzania bara uliochezwa uwanja wa Taifa jana Februari 18. Kagera Sugar ilikubali kufungwa bao 1-0 mbele ya Simba mchezo wa pili mzunguko wa pili, ikiwa ni kumbukumbu ya kupoteza ule wa kwanza Kaitaba kwa kufungwa bao 1 kwa bao 3-0. Tulipambana mwanzo mwisho, tulistahili pia kupata matokeo, ila bahati haikuwa yetu. Walitumia kosa letu moja wakapata matokeo, nasi tunajipanga kwa ajili ya mechi zinazofuata. Mashabiki watupe sapoti. Bao pekee la ushindi la Simba ambalo lilikuwa kama dakika 60 kwa mkwaju wa penalti na Meddie Kagere alifikisha magoli 13 baada ya nahodha John Raphael Bocco kucheza faul ndani ya eneo la 18 mwanzoni au mwamuzi Martin Sanya kuamuru ipigwe penalti.
Na ikapigwa tuta likaguswa vizuri. Benedict Tinoko anaenda upande mmoja, upande mwingine mpira unaingia kupitia shuti la Meddie Kagere aliyemwadaa na kuweza kunyosha mpira kuelekea langoni. Sasa utata kuhusiana na wachezaji hawa wawili, namzungumzia Miquissone Bernard pamoja na namzungumzia Bernard Morrison pamoja na Luis Miquissone. Bernard Morrison, Luis Miquissone kwa upande wa Simba, Simba pamoja na Young Africans. Nani ambaye unamuona kiwango chake kilikuwa juu zaidi katika mapambano haya mawili, pambano la Polisi Tanzania dhidi ya Young Africans, lakini pambano la Simba dhidi ya Kagera Sukari, nani aliyekuwa kwenye kiwango kizuri zaidi kwenye hawa wachezaji wawili? Nazungumzia Miquissone pamoja na mwenzake Morrison ambao wote walikuwa wanacheza siku moja wakitofautiana muda. Simba pambano lao likianza saa 1 za usiku, Young Africans na Polisi Tanzania pambano lao likianza saa 10 za jioni, tukishuhudia wakiweza kutoa sare goli 1-1, lakini Simba akipata ushindi wa goli 1-0 na kuendelea kujikita kileleni wakiwa na alama 59. Na sasa hivi Young Africans wanashika nafasi ya 4 wakiwa na pointi 40 kibindoni. Kwa hiyo unaweza ukachangia maoni yako, unadhani nani alikuwa bora zaidi katika mchezo huu kati ya Miquissone pamoja na Morrison ambao wote wamecheza katika michezo yao yote miwili. Unaona kwamba alikuwa ni sehemu ya vikosi ambavyo viliweza kuanza katika mchezo huo, ambako mwalimu Sven Lwadi Kivane Broek alijitoa muhanga na kuamua kuanza na Luis Miquissone katika pambano hilo, ambaye alicheza mpaka dakika ya 80 ambako alitoka na kuweza kumpisha Hassan Dilunga HD ambaye aliingia katika pambano hilo na kuweza pia kuhakikisha Simba anaondoka na matokeo waliokuwa wakiyastahili. Lakini kubwa zaidi, kikosi ambacho kwa upande wa Simba kilianza ilikuwa ni Aishi Salum Manula golini, Shomari Kapombe, Medi Hussein, Rasta Donyoni, Pascal CG Wawa, Jonas Gerard Mkude, Luis Jose Miquissone, Clatous Chota Chama, Meddie Kagere MK14, John Raphael Bocco captain, lakini pia Francis Nyambura Kahata goli. Benji alikuwepo Beno Kakolanya, Gadiel Michael, Kennedy Juma, Gerson Fraga, lakini pia Sharaf Eldin Shaiboub, Deogratus Kanda naye amerejea, lakini pia Hassan Dilunga. Erasto Nyoni ilikuwa ni mchezo wake wa kwanza kurejea ikiwa ni mara baada ya kuumia kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prison ambao ulikuwa ni mchezo mzuri sana kwa upande wake, lakini pia aliumia mapema na alirejea na kiwango chake ikionekana kuwa kwenye standard ya hali ya juu. Tulivu wa kutosha ulisababisha pia Simba kuweza kutuliza mashambulizi ya Kagera Sukari ambao walionekana pia kucheza kwenye kiwango kizuri. Lakini pia kongole kwa Benedict Tinoko, goalkeeper wa Kagera Sukari, alikuwa kwenye kiwango kizuri sana, heavyweight, heavy rate, akisave 5 kati ya mashuti 6 iliyomlenga ama iliyosogea kwenye lango lake. Lakini kubwa zaidi jingine ndo hili linalozungumzia mjadala mkubwa, Miquissone pamoja na Morrison, nani aliyekuwa hatari zaidi katika mapambano haya? Nani zaidi kati ya hawa wawili? Je, Miquissone aendelee kupewa nafasi ya kuanza katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa kiwango alichokiona amepewa nafasi hiyo na kuweza kuanza katika rate hiyo, au unaonaje kiwango chake? Karibu uweze kuacha maoni yako, mimi nitasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuandika. Lakini kubwa zaidi jingine, hakikisha una subscribe, bonyeza alama kengele kuweza kuwa sehemu ya familia kubwa inayopokea na kupata taarifa kote ulimwenguni. Lakini kubwa zaidi jingine, hakikisha unaacha maoni yako.